Bongo Trendy TV.
Niko na H Baba, of course najua ni kitambo kidogo tumemisi, as you know tuna story gani kupiga naye. Tuko na H Baba ndani ya Bongo Trendy TV. Chi, ngoja tupige naye story H Baba. Brother H, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Niambie.
Sasa nimekuona maeneo ya Magomeni hapo umeshili nini sehemu kuna urojo nini, sometimes wago unapiga urojo.
Mimi mtoto wa Uswahilini, mimi natokea Mwanza, sehemu moja inaitwa Mabatini. Sasa Mabatini pale, yani sisi na watoto wa Uswahilini baraa. Kwa hiyo tushazoea mambo yetu ndio haya. Kwa hiyo mimi sijui ku acting wala sijui kuactiwa. Mimi naishi kama Hamisi. H Baba ni yule kwenye TV. Kwa siwezi kuishi kama watu wanavyotaka wao. Mimi naishi mimi ninavyotaka mimi, sio wao wanavyotaka. Yes. Kwa nikija hapa kwa mwanangu napata kitu cha urojo hapa fresh, mambo yanaendelea.
Miongoni mwa vitu ambavyo huwa najiuliza, sisi tumeumbwa binadamu lakini dini ni kitu muhimu sana, mwongozo wetu. H Baba ana shida Kiislamu anasemaga hivyo. Ni kwamba H Baba ni mtu sana wa dini pia, licha ambavyo sisi tunapomfahamu nje.
Unajua usitake kumwaminisha sana mtu kitu ambacho kimewekwa kwenye ulazima. Kusali ni lazima, sio ombi. Yaani kuswali ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo usitake kumwaminisha mtu kwamba bana unatakiwa ukaswali. No. Adhana ikilia ni wajibu wako wewe, umekumbushwa kwenda kuswali. Kwa hiyo mimi siruhusiwi kukulazimisha kwenda kuswali. Kwa mtu akiona mimi na sigda, anatakiwa yeye ajifunze sasa, ajue kwamba sasa kama huyu jamaa ana sigda, mimi ni nani? Ushaelewa? Kwa ni kujisahau tu. Watu wengi wanapenda sana kujisahau. Na kujisahau ndo kunawaletea matatizo wengi sana, kwa sababu unajua aliyekuumba huwezi kushindana naye, kwa sababu yeye ndiye anayekusababisha wewe kuwa. Kwa hiyo lazima uheshimu, na heshima ni wewe kuswali tu, hakuna adhabu nyingine. Wala sio adhabu, wala kuswali sio adhabu. Unatakiwa wewe ukumbuke kuswali basi. Hujaombwa pesa, hujaombwa chochote, wewe ndio unaomba unapewa, sio yeye anakuomba wewe. Sasa lazima wewe ujue wajibu wako ni nini. Kwa mimi wajibu wangu naujua. Sasa kama wewe wajibu wako hujui, basi mimi sikulazimisha. Mimi naitwa Hamis, H Baba ni jina la kazi yangu. Kwa mimi naitwa Hamis, ndio maana mimi kusali ni wajibu wangu. Kazi kwako wewe ambaye hautaki kusali. Lakini mengine unayaona sijui hivi mara sijui nimevaa nini sijui nini, hayo hayahusiani. Huyo ni H Baba. Hamisi ni Hamisi, H Baba ni H Baba, sifanani.
Hamisi ni Hamisi, H Baba ni H Baba. Tuzungumzie tour ya Marekani ya msanii Harmonize. Ndio inaweza kusema kwamba imekuwa kama gumzo kinamna moja namna nyingine, na tunafahamu kwamba anakuwa ni msanii ama miongoni mwa wasanii wachache kibongo bongo ambao wanaitambulisha vizuri bendera yetu, au sio? Show yake Harmonize inafanya poa kabisa. Ukimpigia simu Harmonize sasa hivi kuhusu show yake Marekani, kitu gani cha kwanza ambacho huwa anakuambia
Sio yeye mpaka aniambie. Mimi nachojua ni yeye kavunja rekodi, ndo amekuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kwenda kufungua pazia la show Marekani.
kwa kipindi cha karibuni?
Sio kipindi tunaongelea baada ya corona na baada ya lockdown. Alafu mjiulize kwanza kapewaje kibali cha kufanya show Marekani? Unajua lockdown ndio imeisha majuzi, alafu ndio msanii wa kwanza kupewa kibali cha kuperform Marekani. Ndio mjue Harmonize ana ukubwa ambao watu wanaochukulia poa. Harmonize ndio msanii namba moja sasa hivi anayeiwakilisha nchi ya Tanzania. Harmonize ndio mwanamuziki ambaye karuhusiwa kwenda kuperform Marekani, na show ni zaidi ya miezi mitatu, ambapo msanii yote Tanzania hajawahi kufanya show Marekani ndani ya miezi mitatu, hata miwili haijawahi. Aende tour kabisa miezi miwili haijawahi. Kwa hiyo lazima tumheshimu, lazima tuweke heshima kwa kile alichokifanya. Tusikurupuke tukaleta utimu ambao hauna faida, kwa sababu matimu yenu mimi shagayachoka kwa sababu hayana faida. Timu zenu mngewekeza kwenye kusifia vitu vyenu, sio kutukana watu. Ningeona mna akili. Lakini timu zenu mnawekeza kwenda kutukana watu, haiwasaidii kitu, mnajaribia wenyewe. Sababu kama wewe ni shabiki wa H Baba, usimfuate mtu mwingine, dini na H Baba, nisifie, fanya vyovyote. Lakini wao hawawezi kumsifia msanii wao, wanakujaga kutukana wasanii wengine. Sasa unajikuta wao washazidiwa tayari, utimu hawauwezi, kuferi washaferi, hawana jipya, wanatafuta sababu, hautozipata kwa sababu aliyekutangulia kakutangulia. Sasa hivi ni muda wa Harmonize, ndio kawatangulieni. Kuna wengine wataondoka muda si mrefu, wataenda kupiga show zao za birthday huko, za kuforce show za bure. Wache waende wakapiga show za bure. Lakini yule aliyekutangulia kalipwa pesa, muheshimu.
Anaiwakilisha nchi, anaitangaza nchi, anatangaza Kiswahili chetu sisi kama Watanzania, ndiye anapeperusha bendera. Sasa nini kingine mnataka? Mnatafuta sababu? Mambo ya kutuma watu waende kwenye show sijui akaongea vitu vya uongo uongo haikusaidii. Mwenzio kalipwa pesa yote, kalipwa pesa zote za show, kashalipwa, hajainuka hata. Na promoter mkubwa ambaye ndio promoter mkubwa sana sasa hivi kwa Marekani, ambapo unapozungumzia promoter mkubwa Marekani sasa hivi katika show za wasanii wanaotoka Afrika ni mtu mmoja tu. Yes, anaitwa DJ Storm. Sasa DJ Storm sio mbabaishaji, ni mtu ambaye kanyooka. Mimi na respect bro kwa sababu ni mtu ambaye hakufanya maongezi na Harmonize akiwa Marekani, kafanya maongezi na Harmonize akiwa Tanzania. Yaani kasafiri kutoka Marekani, yani promoter katoka Marekani kumfuata Harmonize Tanzania.
Yule jamani raia nchi gani?
Yule ni Marekani. Yes. Asa piga mahesabu wewe. Promoter kasafiri kutoka Marekani kumfuata msanii Tanzania, kufanya mazungumzo na kufanya maongezi ya mwisho kumalizana naye kabisa kabla hata hajaondoka. Nani ashaye kufanyiwa hivi? Msanii anasafiri hapa kwenda Marekani, hamjui hata promoter. Anayempokea mwenyewe hamjui, wanakutana airport. Alafu unajisifia mimi ni msanii mkubwa. Una ukubwa gani sasa? Tusibabaishe hivi vitu. Kuna watu wamenyooka kama Lula mzee baba. Haijawahi kutokea. Wewe lini umeona promoter katoka Marekani kaja hapa kufanya maongezi na mwanamuziki na akamaliza na kaondoka naye? Ni nani? Ndio ujue Harmonize kashakuwa msanii mkubwa. Mtu kaja kiofisi, kakaa ofisini, kaongea biashara ofisini. Hakuna kona, hakuna longolongo pale mzee baba. Sasa yule ni promoter mkubwa ambaye sasa hivi kila mtu ndo anatoa jicho pale. Hata wao wenyewe ndio wanapigia jicho pale ili zile show asipewe Harmonize wapewe wao. Hakuna kitu kilichouma kama Harmonize kusaini zile show. Kiliwauma sana. Kiliwauma sana. Na ndio maana akasema Harmonize hawezi kwenda kule. Timu zinatumana tusemeni hawezi kwenda Marekani. Haya akaenda, visa imetoka, appointment kapewa. Mimi tu ndo sikubatika kwenda kwa sababu mimi ndo nilidunda. Mimi nilidunda mzee baba, nilidunda. Nilidunda kwa sababu nilidunda, na ndio maana mimi nikaamua kukubali matokeo sababu nimedunda.
Hapo hapo umesema kwamba Harmonize ndo msanii mkubwa kwa sasa hivi baada ya corona, lakini pia lockdown kuweza kutoka. Harmonize ndo msanii wa kwanza kibongobongo kwenda kufanya tour nchini Marekani, lakini East Africa nzima sawa. Kihoja ni kwamba kuna video pengine ambazo zinaonekana Harmonize kwamba kuto kujaza, na hii nafikiri toka kwenye show yake ya kwanza kujaza na show yake ya pili kubachimba, Harmonize aliweza kuanguka stejini, maneno alisema mengi sana. Hili swala la kuto kujaza pengine ambao Tanzania tunazushiwa ama tunaambiwa ni kwamba ni kweli Harmonize hajazi kama zile video ambazo tunaviona katika mitandao mbalimbali ya Instagram.
Hajawahi kuacha kujaza Harmonize. Harmonize anajaza kila siku. Yaani unajua watu washindwa sasa kuelewa. Nataka leo sasa niwaeleweshe watu. Wazoom ile show ambao wanasema hakujaza, uangalie ukubwa wa ule ukumbi, uangalie ule ukumbi una chini na juu, waangalie vizuri wasikurupuke. Alafu watu wanaokuja mbele, sio kila mtu anapenda kuja mbele hapa kucheza. Narudia tena, sio kila mtu anapenda kuja mbele kucheza. Unajua kuna kitu watu hawajaelewa. Unaweza ukaita watu njoni mbele, njoni mbele, wakaja wachache, wengine wakabaki wamekaa, au wengine wanakuchungulia wako juu. Sasa watu wanahesabu watu waliokuja pale mbele kufurahia. Sasa sio wote, ule ukumbi ni mkubwa, ule ukumbi ni mkubwa mzee baba. Ni mkubwa. Alafu sio kila mtu anakuja mbele kucheza. Kuna watu wamekaa, huwa kazi yao mtu anakunywa tu, anaenjoy unachokifanya wewe. Sio kila mtu mpaka asogee pale mbele. Kwa hiyo wao walitengeneza kuwa hivyo, ni watu ambao wanatoka chama cha upinzani. Yaani chama cha upinzani ni watu ambao hawajitambui, hawajielewi. Wanakurupukaga kutengeneza vitu ambavyo hata havina maana. Ushaelewa? Usimhukumu mtu pasipo kujua nini sababu ya wewe mpaka kumhukumu. Nini kinachowaumiza kwanza? Mimi najiuliza kwanza, kinachowaumiza kuhusu Harmonize ni nini? Wakimkosa kwenye maneno wanakimbilia kwenye show. Sasa show gani? Haya basi, juzi kajaza, kavunja rekodi, tiketi zimeisha, kafanya kila kitu. Haya, wameposti, wamezungumza, si ndio? Ujue wanafiki. Kwa usiishi na mtu mnafiki ambaye anatafuta sababu ambazo hazina maana, hazimsaidii chochote. Wewe simama kwenye maisha yako, simama kwa mtu wako, usisimame kwa mtu mwingine. Hivi kwani wao walizuiliwa na nani? Yani waamue mwaka mzima wao wanamzungumzia bosi wao. Nani atawauliza?
Mbona redio akiwa anatangaza tu anamzungumziaga bosi wao kila siku? Ushasikia redio nyingine tu anamtaja Kusaga kila saa? EFM ushasikia anamtaja, yani kila wakitengeneza kipindi Majei, Majizo, Majizo, Majei, Majei, Majizo. Ushawahi kusikia? Ushaona kipindi kinamsifia Majizo? Sasa wao hawana, yani hawana kipindi chenye akili cha kukaa chini na kujua kwamba yani Watanzania wanatusikiliza tu wafanyeje? Unamzungumzia bosi wako tu kila siku, bosi wako, bosi wako. Watanzania tuna vitu vingi vya kuzungumzia. Sasa mkishindwa kule napo mnaingilia kwenye vitu vingine. Sisi huku mtuache. Yeye apige show, avunje rekodi, asipate watu, awajaze mpaka washonane, wakose pa kukaa, haiwahusu. Kasaini mkataba hapa, kashalipwa pesa zake, kamaliza. Anafanya show zake tena, show bab kubwa. Anafanya show, anakidhi haja za mashabiki kule. Hakuna shabiki aliyeingia bure kule. Hakuna shabiki aliyepelekewa tiketi ya bure. Hakuna mwaliko pale. Yes, kuna watu wanaenda kufanya show sasa hivi. Wataenda muda si mrefu. Mialiko washatanguza tiketi karibia 500 ili waonekane walijaza watu wengi, alafu yeye aoni hasara. Lengo ni kuonyesha watu mimi wanajaza watu. Ndio maana nikasema mfano mmoja tu. Kuna wasanii wanatoka hapo kwenda kupiga festival kubwa zile. Festival labda nchi jirani, lakini akiposti asemi nilikuwa na wasanii wengine, anaposti kwamba yeye ndo kajaza pale. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Kuna msanii anapostigi sana show za nje kwamba alijaza sana, muulize alikuwa na kina nani? Anajipostisha yeye kama yeye ndiye aliwajaza wale watu. Kama ana uwezo wa kuwajaza watu, narudia leo, kama huyo msanii wenu ana uwezo wa kuwajaza watu, naombeni tu kitu kimoja, ajaribu Tanzania apige show peke yake, afu ajaze hao watu.
Okay, clip ambayo sasa hivi inasambaa, anaonekana raia wa Kikongo akiongea kwamba Bamutu bamwizi sana, na video ya Harmonize inaongea kwamba akihamasisha watu kwamba anafanya show waweze kwenda. Ile clip pengine imezua gumzo kidogo, sio clip ambayo imeenda sana viral pengine, lakini watu baadhi tumeiona. Ile clip unizungumzaje H Baba? Ni kama inamchafua msanii kama Harmonize?
Haihusiani hata na hilo jambo. Haihusiani na hilo jambo. Yaani hata haihusiani ile issue, haihusiani na hilo jambo.
Ni kwamba tu mtu aliamua kurekodi tunakutuma.
Yaani yeye alichozungumza hahusiani hata na hiyo issue. Unajua, nilikuwa nikwambie kitu. Mtu anaweza kumtuma mtu akaenda kufanya tukio akiamini kwamba atawaaminisha watu. Kwani aliyeposti ni nani?
Post na Baba Levo.
Asa, wewe unamuona mzima yule? Yaani kwa akili yako kabisa wewe katika watu ambao wewe unakaa nao, unamuona ni mzima? Kuna watu watakiwa wachukuliwe kwanza, wapelekwe Mirembe kwanza, wakae muda afu watolewe. Hayuko sawa. Nyinyi mnatakiwa mjue hivi vitu. Unajua mtu ukicheza sana kamari, hizi kamari kamari sana, huyo mtu wenu huyo. Kamari zimekuwa nyingi sana, zinamharibia hata akili yenyewe inaruka. Unaliwa sana. Unakuwa unakasirika, kwa ukimwona mtu ana hela mfukoni kajaza mfuko, unamchukia. Yaani kwa sababu ushaliwa, unamchukia kila mtu aliyoko mbele yako. Anatakiwa apelekwe kwanza apumzike. Huyo mtu uliyemtaja wewe, lakini sisi hatuna time na hivyo vitu. Kwa sababu wewe ni nani? Uliotumiwa hiyo posti wewe ni nani? Huyo mtu kama yeye amezungumza kwa ubaya, angeposti tu hata sisi wenyewe tungeiona. Kwa nini wewe yani sasa ndo unachukua ndo unazusha jambo kuwa kushoto kulia, afu wewe ndo kila siku ndo unadili na Harmonize? Yaani wewe kila siku unadili na Harmonize. Una vitu vya kufanya? Huna shughuli nyingine ya kufanya? Wewe ni mtangazaji, umeajiriwa, mshahara wako ni hela ndogo sana. Haya, unaimba mziki, mimi sijui hata unachoimbaga ni nini, sielewi. Sababu nasikiaga kelele tu kila siku. Sasa hivyo vyote unavyovifanya hujajistukia bado? Mimi nilisema tu kama kuna mtu kashindwa kufanya mziki na kufanya utangazaji kwa sababu ana cheti cha kutangaza, hajui anachokifanya, aende Konde Gang pale. Mwanadada yupo pale Angela, ana dereva. Awe anamuendesha Angela, alipo tu mshahara na Harmonize atulie. Labda atapunguza hata kucheza mambo anayocheza cheza ovyo ovyo. Hayana maana. Yaani wewe ukikaa ukikurupuka Harmonize kafanya hivi, Harmonize kafanya hivi. Huna vitu vya kufanya? Huna kwenu. Aende kwanza kwao Kigoma akajenge.
Wasitupigie kelele hapa mjini, warudi kwao makwao, wakajenge kwanza nyumbani. Kigoma pazuri. Wewe unatupigia kelele mjini hapa kila siku. Alafu wapiga kelele wote wengi ukiangalia wanatoka Kigoma. Hawajifunzi kwamba hivi kelele zina mifano pia, mifano hai. Nenda nyumbani kaweke kitu kizuri.
Unaposema hapo kwamba piga kelele wengi labda wanatoka Kigoma, tumjumuishi na H Baba na nani naamini, I'm sorry, na Mwijaku ambaye anaisupport Konde Gang.
Wapiga kelele wengi. Nani? Mwijaku kajipanga. Mwijaku kajipanga. Mimi siongeagi kiunafiki. Mwijaku kajipanga. Mwijaku anaongeaga kitu kilichonyooka. Mwijaku kama kukubali akukubali. Si lazima. Yaani mimi si nimeenda Kigoma, nimeona anachokifanya sasa Mwijaku, nimekiona. Na nimekaa naona Kigoma anachozungumza, nimekiona na nimeshuhudia. Hao ndugu zako wengine, shughuli pevu sana. Shughuli pevu, mimi nakwambia shughuli. Yaani raia ndo wanalalamika, jamani vipi huko wanafanya nini? Tuambia mkae na ndugu zenu muongee nao vizuri. Hawapataki hata nyumbani kwao. Wewe sio unamkia siku nakwambia niko Mwanza. Leo nakutana na mimi nimetoka Mwanza tayari sasa hivi. Ndio nimeingia. Nafanya interview na wewe, nikimaliza siku mitatu na amsha zangu niko Mwanza.
Kwamba
Ye, napapenda nyumbani. Mimi napapenda Mwanza, mimi mtoto wa Mwanza napapenda Mwanza. Sio kwamba wote tujazane hapa, tushindane hapa, tung'ang'aniane hapa nini. No, maendeleo nyumbani. Hapa niseme utafutaji, maendeleo nyumbani. Sasa wao wanatupigia kelele nyumbani wafanye cha kufanya. Mimi nawashauri tu, kama kuwashauri, warudi majumbani wakafanya maendeleo. Kigoma bado kuna nafasi nzuri, kuna mapress kibao, kuna maeneo mazuri, hali ya hewa nzuri, kila kitu safi. Wanashindwa nini? Hadi sisi sasa tuambie ambao sasa tumetoka Mwanza tumeenda kujitahidi tahidi kule Kigoma. Hadi ndio tuseme hivyo. Ndio ajue. Watumie akili. Kwanza viwanja bado bei rahisi. Watupunguzie kelele hapa mjini. Kutembea na simu mbili, macho matatu sio sababu ya msingi wala sio maisha. Kutembea na gari kuwalingishia watu wala sio sababu wala sio msingi wa maisha. Maisha ni nyumba, mzee baba. Hizo kelele zingine si hatuna muda nazo. Waweza kununua gari sasa hivi bilioni 1 na ukafika pale light off. Bye bye. Bima hata bado hapo haujakata, ndio umepokea gari ndio unatoka ndio unasema bana kesho naenda kukata bima. Chuma hicho. Utaongea nini? Usizungumzie vitu ambavyo havina maana. Mwanaume kukaa unazungumzia mimi na gari nzuri, na ni mwanaume gani wewe? Hivyo ni vitu ambavyo wewe ukinikuta mimi na gari, gari ni langu tayari, si umenikuta nalo? Ni langu. Sio mimi nianza kujitapa najua mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki. Tuonyeshe vitu vya msingi. Usionyeshe vitu ambavyo havina maana. Eti mtu anakaa kwamba mimi na macho matatu, macho matatu ni nini sasa? Mimi nataka niwaambie nyinyi wote ambao mmekalia sasa hivi kila kukicha macho matatu, mna akili kweli? Yaani mnaona kabisa kitu cha kuzungumzia sasa hivi kweli ni macho matatu? Haya macho matatu ni shilingi ngapi? Ni bilioni 1? Ni milioni 500? Tupunguzieni kelele. Macho matatu ni ya kwenu nyinyi, atafuteni hao macho matatu. Mimi na macho mawili tu. Jicho la tatu nalo litafuta wewe, litafute wewe sasa, ili baadaye hilo jicho la tatu likitolewa usije kulalamika, kwa sababu msitupigie makelele. Tunahitaji maendeleo ambayo yanaonekana, sio maendeleo ya simu, maendeleo ya gari. Ndio natuambia nini? Kwa hiyo kuna marimbukeni na washamba wamejaa kwenye hii. Yaani sasa hivi Yesu nikwambieje? Yaani mimi sasa hivi, yaani nikimwona mtu anaonyesha simu nacheka kweli. Nikiona mtu anaonyesha gari nacheka kweli. Namuona huna akili wewe. Kuna vitu vya kufanya ambavyo ni vya msingi zaidi. Unaonyesha simu? Ha? Wewe tu haya. Tuongee mimi na wewe tu. Haina haja kutaja mimi na gari gani tunamiliki. Piga mahesabu hiyo gari tu ina thamani ya shilingi ngapi? Sitaki utaje gari.
Nisitaje, okay, kwa kukadiria.
Kwa kadiria inaweza kuwa ina thamani ya shilingi ngapi?
Kwangu mimi naona milioni 200 mpaka 200 na 250.
Tuwaache wabongo tusizungumze mengi. Tuwaache wabongo tusizungumze mengi. Usikae kutaka kile interview ngoja nionyeshe gari. Mtu kipishana naye tumeshikilia vifunguo, anajua una chuma. Kwani hajui? Hajui yeye aoni. Hadi upige kelele. Sasa kelele za nini? Za kusaidia. Kwa mimi si kwamba nikizungumzia watu wenye macho matatu labda eti wao ndio matajiri au wana hela. Ni maskini tu, kwa sababu kuwa na macho matatu, kuna mtu ana macho matatu pa kulala penyewe utakimbia. Eti hela yote badala apange, badala afanye vitu vya msingi, aenda kununua simu. Alafu kanunua simu macho matatu, analala kwa rafiki yake. Una akili? Una macho matatu, unalipua kodi mwanamume mwenzio. Una akili? Alafu nakaa sasa mimi na macho matatu. Una akili wewe? Tutumie akili, tutulie kwenye kuongea na tunayoyafanya.
Mambo haya yanabaki, muwe makini. Msilingishie mashabiki simu, msilingishie mashabiki magari, msilingishie mashabiki vitu ambavyo havina maana. Fanya vitu vya msingi vya kukusaidia, maisha ni mafupi. Kuna leo na kesho. Usiangalie sasa hivi unataka kumlingishia mshikaji au jirani yako na kati anakucheka kwa sababu unalala kwa rafiki au nyumba yenyewe umepangiwa na mwanaume. Eti msichana na upangiwe nyumba na mwanaume. Mwanaume wako anatumia simu ya torch kakupangia nyumba, afu wewe ndo na macho matatu. Una akili?
H Baba, nilipiga story jana na J Stylish, designer wa Konde Gang Music Worldwide.
Konde Gang for everybody.
Aliniambia lile vazi ambalo pengine alilivaa Harmonize ambalo baadhi ya watu wanajiuliza ni misumali au ni screw katika ile koti.
Yeah, nungu nungu style.
Ya, yeye alisema kwamba ni screw zile. Alisema kwamba lile vazi Kanye West ambaye hivi sasa yuko viral na albamu yake ya Donda ameweza kulitamani, lakini pia amemwambia Harmonize kwamba anataka kufanya kazi na J Stylish. Hizi story ni za kweli ambazo zaweza kuniambia je kwamba Harmonize pengine na Kanye West wako vizuri sana wanawasiliana?
Mimi nikwambie kitu. Mimi saa zingine hata naogopa hata kutoa siri za kambi. Naogopa, unajua Harmonize vitu vingi ya post. Vitu vingi sana ya post. Yaani huyo Kanye na Hamo. Sisi nikwambieje? Ndio nikwambia kuna msanii aenda kupiga picha na wasanii kuonyesha watu. Kuna msanii yuko na wale watu karibu tu. Yaani kila kitu kwake ni chepesi tu. Wala hata hatumii nguvu kubwa. Ndio maana umeona Harmonize tokea kafika hajakuonyesha kupiga picha na msanii mkubwa akakupostia wewe. Yeye ameenda kufanya kazi. Ikikaribia kazi kutoka atakuonyesha. Sio picha unakimbia, mambo yashapita na wakati. Kanye na Hamo ni kitu cha kawaida tu. Sasa mimi najua tokea yuko huku wanawasiliana.
Kanye West na Harmonize.
Ni kitu cha kawaida kabisa, wanawasiliana vizuri kabisa. Kazi kwa wale ambao wanapata tabu kwa wale watu, mimi ndio sijui wao. Alafu swala la kuhusu ile nguo iko wazi. Dogo kala shavu. Dogo J kala shavu. Sema hataki kufunguka zaidi sababu anajua kuna watu ni vigagula, wanashindaga kupapaa tu kuharibia wenzao. Yani hawataki kuona mwingine akifanikiwa, hawataki kuona yoyote anafanikiwa, huwa hawataki, wanataka wao ndio wafanikiwe. Kwa dogo anaogopa kufunguka zaidi, lakini kila kitu kiko wazi. Dogo kapata nafasi ambayo ni nzuri sana, itamsaidia na itamsogeza nafasi nyingine ambayo ni kubwa sana.
Bongo